Usilolijua kuhusu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ni kwamba ndiye kiongozi wa kwanza kuruhusu jamii siri kuingia Tanzania, nikimaanisha Freemason kuweza kuingia Tanzania, ambapo aliruhusu waweze pia kuanzisha jengo lao ambalo liko Posta jijini Dar es Salaam. Kama wewe ni mkazi wa Dar es Salaam, hili jengo umeliona liko Posta pale Dar es Salaam. So katika namna hii Freemason kipindi cha Mkapa ndiyo ili take over Tanzania na ndo ikaanza kukusanya memba for the first time kwa Tanzania. Lakini pia Mkapa ikumbuke kwamba ni rais ambaye alikuwa akishirikiana kwa uzuri kabisa na jamii hii siri, I mean Freemason. Walikuwa wakishirikiana na kama unavyokumbuka Aga Khan, kuna kipindi walikuja kutoa sapoti, naye alikuwa mstari wa mbele kuweza kuwapokea na kuwaruhusu wafanye sapoti yao, ambapo wao walisema kuwa wanatoa huduma za kijamii pale hospitali ya Aga Khan. Lakini pia Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliweza ku take over vichwa vya habari vya magazeti ambapo mwaka 2017 magazeti mbalimbali yaliweza kumuonyesha akiwa na yule kiongozi wa Afrika Mashariki ambaye aliweza kufariki, Sir Andy Chande, na walikuwa wana ukaribu kabisa, I mean walikuwa na ushirikiano mkubwa na yule kiongozi wa Afrika Mashariki Sir Andy Chande, kitu ambacho kiliibua mijadala ya kwamba huenda Rais Mkapa akawa ni memba au mwanachama wa Freemason. Na kama unavyoona hiki ni kichwa cha habari cha gazeti Siri Nzito, Freemason viongozi wa nchi TZ, na Mkapa akiwepo hapo. Hiyo ikionyesha moja kwa moja serikali ya Mkapa ilikuwa ya Kifreemason. Lakini pia hata waziri mkuu wa kipindi kile Sumaye naye alikuwa karibu na Sir Andy Chande, kitu kinacho ongeza imani kabisa kuamini kwamba mheshimiwa alikuwa ni mmoja wa jamii hii siri. Lakini pia Mkapa aliweza kusaidiana na huyu kiongozi wa Afrika Mashariki wa Freemason Sir Andy Chande katika shughuli mbalimbali za kijamii. Hii ikichagiza moja kwa moja kuonyesha kwamba huenda rais huyu alikuwa naye jamii siri, I mean alikuwa naye ni memba wa Freemason. Na kitu ambacho ulikuwa hujui ni kwamba hata maisha ya kiongozi huyu yalikuwa yana akisi au yanaonyesha kabisa kwamba ni Freemason kutokana na ule umaarufu. Baada tu ya kustaafu na aliendelea na cheo ambapo alikuwa msuluhishi wa Afrika Mashariki, kitu ambacho kiliendelea kumpa jina kubwa, lakini pia pesa nyingi. Kama unavyojua watu wa jamii siri huwa wanakuwa maarufu, lakini pia huwa wanakuwa wana pesa nyingi. Na kitu kingine ambacho kinaibua au kinafanya watu wengi waamini kwamba kiongozi huyu alikuwa Freemason ni kwamba mpaka sasa alikuwa hajafanikiwa kupata mtoto hata mmoja. Hayo ni masharti baadhi ambayo kama unavyojua ukiwa Freemason lazima uwe na sharti fulani linalogusa maisha yako. Na ni kweli kiongozi huyu mkubwa mpaka amefariki hakufanikiwa kupata mtoto hata mmoja, hii ikiwa ni moja ya sharti zito ambalo alipewa na Freemason. So hivi sasa kiongozi wa Freemason alifariki 2017, lakini muda mfupi baadaye, I mean 2020, rais huyu wa awamu ya tatu amefariki dunia. Hii ikionyesha kama kazi ya Freemason aliyotumwa kufanya ameshaikamilisha, hivyo anakwenda kupumzika kwenye makazi yake ya milele. So ni pigo kubwa kwa upande wa Freemason wote dunia nzima, lakini pia ni pigo kubwa kwa Watanzania ambapo tumepoteza kiongozi mkubwa. Cha msingi ni kujitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu usijiunge Freemason. Amen.